Naam, shavu kubwa ambalo wamelipokea siku hii ya leo Insta United baada ya kuchaguliwa kuwa brand ambassador na kampuni ya GF Truck. Siku ya leo ambapo wamekuja kutangazwa rasmi, Insta United ni moja ya timu ambayo inajiandaa kuingia katika michuano ya Ndondo Cup 2022. PASCAL KABOMBE tutaenda kuongea naye akiwa kama miongoni mwa viongozi wa timu ya Insta United. Habari yako Mr. Pascal?
Salama kabisa. Mimi ni mjumbe wa bodi ya Instagram, bodi ambayo iko chini ya rais wetu Ali Kamwe, na wajumbe ndio mimi, yuko Ali Kamwe, yuko Toby Sebastian, lakini Gift Macha, sisi ndio tuko kwenye bodi pale.
Michuano hii inaonekana imepamba moto na Insta United sasa hivi tunaweza tukasema ndo habari ya mjini. Bwana, kwanza ipi siri ya mafanikio ya Insta United mpaka sasa ilipofikia?
Mpaka sasa ni ubunifu na umoja. Kwanza mnakuwa mna ubunifu kwa kubuni kitu ambacho kinaenda kuwashtua watu wengi, watu wakitarajii, wengi walijua ni maskhara ya kwenye mtandao kwamba mtu unaandika tu upate comments na likes na nini, yani hivyo tu uonekane labda unajua sana kwa kuandika, kwa kuposti. Kwa wengi walituchukulia hivyo kwamba wanatafuta tu followers. Lakini hapa tulipofikia sasa kila mtu ameweza kugundua. Lakini umoja kati yetu wenyewe kwa kushirikiana, kugawana majukumu ndio tumefikia hapa. Kwa siri kubwa kwanza ubunifu, unabuni kitu. So ukikibuni ukikiacha pia kinakuwa ni mawazo mfu. Inabidi mkitende. Kwa hiyo ndio tumepeana majukumu, ushirikiano, ndio tumefikia hapa ambapo tumefika.
Bwana, bado michuano haijaanza lakini inaonekana dalili njema mapema tu, wawekezaji wameshaanza kutoa nafasi zao katika timu hii. Je, mmejipangaje sasa kulinda nafasi hizi ambazo watu wameonyesha kuwaamini mpaka michuano ikianza?
Sisi tunachoonyesha ni uthubutu na namna ambavyo timu zinabidi ziwe na viongozi imara na wanaojua majukumu yao. Kwamba rais wa timu ana kazi gani, CEO wa timu kazi yake nini, wajumbe wa bodi kazi yao nini, mtu wa branding kazi yake nini. Yani ukiona hapa kila mtu kafanya. Hii branding ulioiona leo ni mtu wa branding. Kusaini pale ni CEO katafuta sponsor. Yani kila mtu kapewa kazi yake. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi ya ile ya management. Sasa swala la uwanjani ni jambo lingine. Sisi tunachofanya ni kuhakikisha kwamba mahitaji yote ya kocha tunayatimiza. Na ndio maana tofauti na timu nyingi kubwa unazozijua huwa wanamleta kocha, timu wanayo. Sisi tumemchukua kocha, timu hatuna. Kwa yeye ndo anachagua kuanzia mchezaji wa kwanza mpaka wa mwisho, mpaka kikosi kinakamilika. Yaani tukifungwa, hata tukisema tunamfukuza, sababu tunayo. Hawezi kusema mimi nilikuta wachezaji tu nikaanza kwa yani wachezaji wote ni chaguo lake yeye. Tunataka awe huru na timu yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa hilo tuna imani kwa sababu ni kocha mkubwa, ana leseni kubwa, shafundisha Premier. Kwa hiyo tuna imani na yeye kwamba atatufikisha mahali ambapo tunadhani tunaweza tukafika. Huu ni mwaka wetu wa kwanza, hamna basi angalau fainali. Lakini lengo letu ni kuweza kuchukua kombe. Lakini najua timu nyingi zimejipanga na zenyewe zina wachezaji wazuri kama sisi. Ushindani utakuwa mkubwa, ila lengo letu lazima litimie ili tuendelee kupata wadhamini wengi, tuendelee kupata makampuni mengi kuwekeza kwenye mpira, lakini pia ili lengo letu liweze kueleweka kule kwa wananchi ambao tuko kule, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanasubiri na ndio hulka ya binadamu ni sisi kuanguka. Yaani kuna watu wamejiandaa kutucheka, kutubeza, walikuwa wanatamba sijui nani, unajua zile. Kwa sisi tunawategemea sana wachezaji wetu pamoja na kocha wetu, angalau watusogeze sogeze mbele na sisi tupate vya kuendelea kuzungumza. Lakini timu ambazo ziko kwenye ligi mbalimbali za TFF, daraja la tatu, First League, Championship na Premier, wao waje watutazame kwa vile vizuri watakavyoviona kwetu wavichukue. Wakiona CEO wetu ni mzuri anaweza kusaidia kwenye timu yao wamchukue. Wakiona branding manager wetu anaweza kuwasaidia kwenye masuala ya branding wamchukue. Wakimuona kocha wetu anaweza kuwasaidia kwenye timu yao wamchukue. Wakiona kuna mchezaji yoyote wao wanamhitaji kwenye timu yao wambebe. Sisi tunatoa hiyo fursa. Yaani sisi bodi tumekaa pembeni. Kwamba rais wetu Ali Kamwe na sisi wajumbe wa bodi tunakaa pembeni, tunawapa tu nafasi ya kuongoza timu. Hiyo fursa yao ionekane. Kwa hiyo ukiona huyu sio wao, branding manager wao, mwanasheria wao, mchezaji wao, kocha wao, team manager wao anafanya vizuri, we mchukue, kwa sababu sisi tunamtengenezea fursa. Hatuwezi kumwajiri, ila tunampa nafasi aonyeshe uwezo wake. Ukionekana aende, akienda mwakani tunatengeneza wengine. Ndio maana tunasema tunafungua fursa kwa watu wengine waonyeshe uwezo wao. Timu nyingi mara nyingi huwa wanalenga zaidi kwa wachezaji. Yes, sisi tunalenga kwa wachezaji kwa sababu tunataka kombe, lakini tunataka tutengeneze nafasi ambazo si za ndani ya uwanja ambazo timu nyingi zinakosa. Yaani ile management ya timu watu wengi wanakosa hivyo. Ndio maana unaona kuna vyeo viko kwenye timu yetu, kwenye Premier League kuna watu hawana.
Yaani kuna timu iko Premier League na haina branding manager, na timu inabidi jibrand ili kuvutia wadhamini, lakini branding manager hawana. Sasa wadhamini unawapataje? Umejibrand kwa kiasi gani? Umeelewa? Kwa sisi tunaziweka hizi nafasi zote kwa sababu sisi bado ni vijana, tunasoma sana mitandaoni, tunafuatilia timu mbalimbali za Ulaya. Kwa hiyo tunajua nafasi nyingi kwenye timu zilivyo. Kwa hiyo tumezitengeneza zile nafasi, tumezichukua, tumeziapply hapa kwetu ili hao wakubwa wazione. Hata kama watamchukua kwetu, watamchukua mwingine ambaye hakuwa na kazi kwa muda huo. Kwa hiyo ni fursa pia. Kwa hiyo fursa sio kwa ajili ya watu ambao tuko nao, kuna wengine hatuko nao, lakini watu watawatafuta ili kuziba hizo nafasi ambazo unajua kuna timu zetu wanaweza kuona wewe mzuri lakini wakagundua wewe ni mshabiki wa timu nyingine sio ya kwao, wakakuacha kwa sababu ya ushabiki wa timu sio kwa sababu ya utendaji. Tuna hiyo hulka. Kwa hiyo tunatengeneza sisi nafasi za watu kuonekana kwa kuanzia wachezaji, makocha, viongozi wote tumewatengeneza kwa mtindo huo. Sisi tumeweka pembeni tu.
Kauli kubwa ambayo nakusikia unaiongea ni kutoa fursa kwa watu wote ambao wapo katika timu hii ya Insta United. Sasa kwa nini Mr. Pascal? Na najua vision za timu nyingi ni kuanza leo lakini kufika sehemu moja kubwa zaidi siku hadi siku. Lakini tofauti na hapa ninavyosikia, hii ipoje?
Fursa manake ni kumsaidia mtu kufika mahali, sio mtu kukusaidia wewe kufika sehemu. Kwa sisi tunawasaidia hawa viongozi ambao tumewapata na vyeo vyao, makocha na wachezaji wafike wanapotaka wao kwenda. Sasa kama mtu alikuwa na ndoto ya kucheza Premier League aonyeshe kwamba kweli huyu anaweza kucheza Premier League. Alikuwa na ndoto ya kuwa kocha wa Premier League aonyeshe. Alikuwa na ndoto ya kuwa CEO wa timu kubwa aonyeshe. Alikuwa anataka kuwa afisa habari wa timu kubwa, kwa bahati mbaya Hashimu Ibwe ana majukumu, aonyeshe kwamba yeye afisa habari namna anavyozungumza na watu timu inaweza kumchukua. Yaani yoyote ambaye anaona ana kitu anataka kukionyesha kwa watu kwamba mimi na mudu. Yaani ulikuwa unatamani siku moja, tunakutaka wewe, sisi ndo tunakutaka wewe uonyeshe hicho ulikuwa unatamani unakiweza, waonyeshe watu. Unajua kupiga picha, ndio maana tunampiga picha wa timu. Wewe ni mtu wa graphics tayari, mtoto wa graphics tayari wameshatuibia Coastal Union wamemchukua. Kwa hiyo inabidi tutafute mwingine. Yaani yeye amepata fursa hata michuano haijaanza. Umeelewa? Una kipaji cha mpira kama ule dogo ambaye ameitwa Serengeti Boys, ameshaonyesha na ameshaondoka. Kwa hiyo tunabidi tutafute mwingine tena. Kwa sisi tunawatengenezea watu fursa waonekane waende. Sio wao watusaidie sisi kupanda. Maana unajua malengo ni tofauti. Kuna watu wanaanzisha timu, timu iwe kubwa na wao wawe wakubwa. Kwamba inakuwa 50 kwa 50. Wewe fanya vizuri unisaidie na mimi nijulikane. Sisi hapa hapana. Sisi tayari tuna kazi zetu. Sisi wengine ni wanahabari, wengine wana kazi tofauti, tuko kwenye media kubwa, tunafanya kazi huko. Sisi tayari ni waajiriwa, tuna kazi zetu. Lakini kuna watu wengi wanaweza kufanya mambo na wako tu mtaani au wako kwenye taasisi ambazo kidogo tu maisha yanaenda, lakini sio kihivyo. Umeelewa? Kwa sasa huyo ndo unamchukua, unampa nafasi, inaonekana anakuwa. Kuna mwingine anaweza asihame kutoka alipo sasa, lakini pale anapofanya kazi wakagundua kumbe huyu mtu ana uwezo huu, wacha angalau kama sio kumpandisha cheo basi kumpandisha hata mshahara. Kwamba huyu kweli anaweza na huko nje ameonekana, wacha tumuongezee jambo fulani. Hilo ndo lengo kubwa, yani kuwapa watu nafasi nyingine. Unajua kadri unavyozidi kutoa, huenda Mungu akakumbuka na sisi tukapata kwa namna moja au nyingine.